Everybody, show boy Savage YD ni presenter yako kupitia Kibaha TV Online, na leo tupo kwenye mashindano ya kuangalia msanii bora ambaye ataibuka na ushindi, na hapa pembeni yangu nipo na mkali wangu atajitambulisha yeye ni nani na yupo kwenye session gani kwenye mashindano haya hapa. Eh bana, mambo vipi?
Bwana, unyama ni mwingi sana, yaani unyama umeondeka hivi yani,
Nyama kabisa. Naona miondoko imezingatiwa mwanangu.
hadi engo tumeona imekaa mzee wangu.
Ndio wanakuambia ikifika Sunday ni kokoto.
Yaani every day ni birthday kwa Wanyamwezi. Hatuna siku ambayo kwetu si hamna birthday, kila siku ni birthday.
Nyama. Tukianza na majina yako mwanangu, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Kika Kibuyu au Kibuyu Pixel, ndio host wa leo hapa, ambayo na nitaendesha hili shindano, nitahost ili mradi tuwapate washindi ambao watachukua kinyang'anyiro yao siku ya leo.
Okay, unazungumziaje maandalizi mazima kuhusu haya mashindano siku ya leo?
Kiukweli mimi nilikuwa kwenye kamati, kwa hiyo maandalizi nayajua yapo vizuri na uzuri wake baadhi ya sehemu hata mimi nimecover, kwa tunajua tumeandaa vizuri na jambo lipo sawa sawa.
Okay, kuna baadhi ya wasanii ambao wameshachukua fomu kwa ajili ya kuja kushindana, ila kuna baadhi ya wasanii ambao wamesita kuchukua fomu. Kwako kama wewe, chukua nafasi hii kuwashauri baadhi ya wasanii kwamba umuhimu wa haya mashindano ni vipi?
Unajua umuhimu wa haya mashindano ni kutafuta kipaji. Unajua wasanii wengi wa Kibaha wanafeli kwa sababu moja, wana kipaji lakini hawajui kipaji chao sehemu pa kupeleka. Sisi tunaanzisha mashindano kwa ajili tukinyanyue kipaji chako. Kwa mfano, tumekwambia mshindi anapata 200,000, pia anapata na kolabo anayoitaka yeye. Leo umeshinda hapo, unasema bwana, mimi nataka kwenda kufanya kolabo na Aslay, Kiuchila, Kidonge, D-Voice. Sisi tunakusupport uende ukafanya naye kolabo. Wewe ukifanya kolabo na D-Voice leo umeenda duniani, dunia inakujua. Kwa hiyo kama mtu hajaja kwenye mashindano haya, ni yeye ameamua kukificha kipaji chake. Hatuwezi kukiforce. Kila mtu anachagua kile anachokihitaji. Ukiamua kukitoa kipaji chako tukione, basi sawa. Ukiamua kukificha, basi sawa.
Okay, kwa msanii ambaye hakusikia au hakupata taarifa kwamba kuna mashindano yanaendelea Kisale, vigezo gani mnavyoangalia ili msanii aweze kushiriki kwenye mashindano haya?
Sisi tunahitaji nidhamu. Kitu cha kwanza nidhamu, uchukue fomu na uwe msanii tu mzuri. Basi.
Okay, haina hata haja ya meneja, msanii yoyote chipukizi.
Sisi hatuna haja ya meneja. Wasanii wengi wa Kibaha hawana mameneja, wanajisimamia wao wenyewe. Kwa hiyo hatuna shida ya meneja.
Okay, wewe ni host, maana yake utasimamia show ya leo, si ndio? Kunakuwa na changamoto ya wasanii wengi wanasita kwenda kwenye mashindano wakiamini kwamba kuna msanii ambaye ameshaandaliwa kwa ajili ya kuchukua hiyo tuzo. Wewe kwako unaelezaje Lisa?
Tumewatoa majaji kutoka mbali, hatuwajui, mimi siwajui, wasanii hawajui, na katika matangazo yetu hatujasema jaji atakuwa ni nani. Kwa jaji unamkuta hapa hapa kwenye mashindano. Kwa hiyo wewe uzuri wako na kipaji chako ndio kinakuchukua.
Okay, neno la mwisho kwa watu ambao wale watazamaji, tunazungumzia mashabiki, watu ambao wanapenda burudani, unawaambia nini next time inapotokea jambo kama hili, basi waweze kuja kwa wingi?
Kipaji hakifichwi, kipaji kinaoneshwa, na sehemu ya kuoneshwa ni sehemu kama hii. Ukiamua kuficha kipaji, basi umeficha talenti yako. Lakini ukiamua kuonyesha, basi ndio kuna mashindano ukionyesha.
Okay, thanks for time yako mwanangu. Mimi naitwa Savage YD.
Familia malezi.
Tukutane stage ama nini? Tuna sign out.